Mheshimiwa Baba Padri, waheshimiwa watumishi wa misa, waheshimiwa viongozi HAWAKA parokia, waheshimiwa wanawaka kwa ujumla na waheshimiwa waumini kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo ni siku mwafaka ambayo tunakabidhi tofali. Tunaomba mama kama mama ambaye unaitwa mama, lakini huenda ulikuwa safari, huenda ulikuwa unauguza, huenda kwa njia moja au na nyingine ulisahau kuchanga shilingi 500 kwa ajili ya tofali. Leo ni siku mwafaka, hujachelewa mama, karibuni. Wakati tunataka kukabidhi tofali letu, tunapungukiwa, kuna kona fulani. Tumeweza kupata 402,500. Alimwekona twende kuya mwekone change atuitaji hebia kuchange cheche. Wewe kama mama ambao ulikuwa umesahau au ulikuwa umechelewa au ulikuwa safari ukuwepo, tunaomba kitunga tuweze kuchangia ile kona tuweze kuitoa. Lakini wakati tunaandaa tofali hizi, tulikuwa tuko Nsheko, kuna sehemu moja inaitwa Nsheko, ndio tumetukumbila matofali. Baba zetu mpo? Baba zetu mpo? Kwa hiyo baba zetu, wakati tuko Nsheko tunatafuta hizi tofali, wakati tunakanyaga udongo na nini, tuna matope wake zenu, watoto zenu au wakamwana au wakei, tukawa na matope, tunahitaji sabuni ya kuoga, tunahitaji mafuta ya kujipaka kusudi turudie hali yetu ile ya kawaida. Lakini ikabidi tuwaambie, kwa sababu unakuta saa nyingine unakosa kupata kitu kwa sababu ya kutosema. Kwa hiyo baba, tulikuwa na mtihani interview, sijui kama tutashinda, lakini tunaishinda kwa sababu tunajua kwamba nyinyi mpo na ndio vichwa vya familia. Interview yetu ilikuwa inaenda hivi: tumepewa mtihani leo, ndio tunafanya mtihani, lakini sana sana baba huwa akisema ndani, saa nyingine tunasema anafanya nini, lakini kumbe unapofika mwisho ukahitaji msaada wake, lazima utarudi kwake. Tulikuwa tunatoka Itongo, tumeandaliwa kuja hapa, lakini tukafika Nyakitaba, Mami Liana akatoa gogo moja. Tukafika pale center, Mama Faustina akatoa gogo. Kuna mifagio na nini na maji ya kutoa pale ya kunawa ili tuingie kanisani. Baba zetu tunaomba mtuchangie kusudi tunawe tuingie kanisani tuweze kufanya interview na ili tushinde. Karibuni sana.
Kwa upendo wa Kristo. Asante kwa kuwajibika kwa vitendo. WAWATA mpo?
Ndio. Tupo kabisa ndani ya kanisa, kanisa moja takatifu Katoliki na mitume.
WAWATA safi?
Safi, yani
Kwa upendo wa Kristo. Asante kwa kuwajibika kwa vitendo. Wakati baba zetu wanajiandaa kushika mifukoni na wale akina mama wepesi wepesi wanajiandaa kufungua pochi, basi tunaomba tusikie risala kidogo. Utakuwa unatembea taratibu taratibu. Tukimaliza risala tunaserebuka kidogo, baadaye tunakabidhi tukiwa tumeshapata cha kwako. Asante. Wanawake wa Katoliki Parokia ya Nshamba, Jimbo Katoliki la Bukoba, tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Kwa upendo wa Kristo
tutumikie na kuwajibika kwa vitendo.
WAWATA mpo?
Ndio. Tupo kabisa ndani ya kanisa, kanisa moja takatifu Katoliki na mitume.
WAWATA safi?
Safi, yani
Mheshimiwa sana Baba Paroko na mlezi wa WAWATA.
Waheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa viongozi wa HAWAKA ngazi zote parokiani, waheshimiwa waamini wote, waheshimiwa wana WAWATA wote Kigaisa kwa siku ya leo. Awali ya yote, sisi wana WAWATA parokiani Nshamba tunawiwa kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha na kutusimamia tulipotoa ahadi ya kuchangia tofali 5 kwa kila aitwaye mwanamke. Hatukupata usingizi pale tulivyojiona kwamba hatujakamilisha. Ama kweli tumeshuhudia na kukubali usemi usemao ahadi ni deni. Baba, leo tunakamilisha ahadi tuliyoitoa ya kuunga mkono ujenzi wa ukumbi wa parokia. Safari ilikuwa ndefu, tulivuka mito, tulipanda milima, tulitembea nyumba hadi nyumba, tulichimba udongo, tulifyatua matofali. Hivyo Baba, hicho hicho tulichojaliwa kukipata leo tunakikabidhi kwako. Ni uzinduzi tu, zoezi la ukusanyaji wa tofali linaendelea hadi tunahakikisha kila mwanamke anachangia kwa hiari yake bila shuruti. Karibu tumuenzi somo wetu Bikira Maria. Alikuwa msikivu, mshauri wa ajabu, mwenye upendo, mtiifu, mnyenyekevu na mlinzi wa familia takatifu. Sisi akina mama ni walinzi wa familia takatifu kama alivyokuwa mama yetu Bikira Maria. Hivyo Baba, tuombee tufuate nyayo zake. Baba, karibu. Tutakapokamilisha kutoka kwa hao mababa, tutakuomba upokee hicho tulichokipata. Mama mweka hazina amebeba kapu kubwa sana. Kapu hili limejaa, lakini tutabanabana tu hicho kidogo mtakachokileta, tutabanabana tu, tutakiongeza. Sisi tumepata 402,500. Waitu akake kazira omulisho bakaboneke otatugaira. Ni sisi wanawake parokia ya Nshamba. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi akina mama ni walinzi wa familia takatifu kama alivyokuwa mama yetu Bikira Maria. Hivyo Baba, tuombee tufuate nyayo zake. Baba, karibu. Tutakapokamilisha kutoka kwa hao mababa, tutakuomba upokee hicho tulichokipata. Mama mweka hazina amebeba kapu kubwa sana. Kapu hili limejaa, lakini tutabanabana tu hicho kidogo mtakachokileta, tutabanabana tu, tutakiongeza. Sisi tumepata 402,500. Waitu akake kazira omulisho bakaboneke otatugaira. Ni sisi wanawake parokia ya Nshamba. Tumsifu Yesu.